Faraji, mambo vipi?
Poa, mambo naenda fresh, mambo mazuri.
Fresh kabisa, issues zinakwenda fresh. Bomba kabisa. Bwana, jana tumeona kwamba tayari CAF wanaupiga pini uwanja. Game ya Simba tayari watu walikuwa wameshaanza kukata tiketi kwamba mchezo utacheza kwa Mkapa. Hii vipi?
Huenda CAF wako sawa kwenye hili kwa sababu ziko wazi. Tuliona ule uwanja baada ya mechi yao na Al Masry uliweza kufungiwa kutokana na changamoto ya pichi kuharibika, maji yanakaa kwenye pichi. Baada ya hapo serikali walileta wataalamu kutoka Uturuki, kama sikosei wanaitwa Reform Pitch, kama sikosei kampuni inaitwa hivyo. Baada ya kuja wale wataalamu kutoka Uturuki wakaanza kushughulikia pichi, na baadaye tukamsikia naibu waziri Hamisi Hassan Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA au Mwana Falsafa akasema fainali ya Confederation itachezwa Benjamin William Mkapa Stadium. Baada hapo pia waziri mwenye mamlaka Palamagamba Kabudi alizungumza pia, profesa alizungumza akasema fainali itachezwa Benjamin William Mkapa, na tukaona Simba Sports Club wameanza mchakato wa kuanza kuuza tiketi. Wameanza kuuza tiketi, tumeshuhudia, lakini taarifa toka jana asubuhi ambayo ilikuwa inavuma kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa hautatumika na CAF wamewaelekeza TFF waanze maandalizi ya fainali kwenye uwanja wa New Amaan Complex ambao uko visiwani Zanzibar. Baada ya taarifa hiyo kutoka, taharuki za hapa na pale zikaendelea, na baadaye tukaishuhudia ile barua kutoka CAF ambayo inaonekana imetumwa siku ya juzi tarehe 14, ndio imetumwa hiyo barua kuja kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF. Baada ya kuja barua hiyo, na baadaye tukaona taarifa ya RS Berkane wakiposti uwanja wa New Amaan Complex kwamba wanakwenda kuchezea hatua fainali mechi yao ya pili ya tarehe 25. Wakasema pia wamefanya booking visiwani Zanzibar hivi na hivi, watu wakaanza kuoanisha dot kwamba Berkane walikuwa wanajua kabla ya Simba, Berkane walikuwa wanajua kabla ya TFF. Lakini mwisho wa siku tubaki kwamba tusiondoke kule kwamba Berkane walikuwa wanajua kabla ya TFF, sijui Berkane walikuwa wanafanyaje, tubaki kwenye uhalisia. Sisi tumehakikishiwa uwanja wa Benjamin William Mkapa utakwenda kutumika kwenye fainali, lakini CAF imewaelekeza TFF fainali itachezwa kwenye uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar, si ndio? Baada ya CAF kuelekeza mechi zikachezwe kule, mechi ikachezwe kule na taratibu zingine ziendelee, watu waache kulaumu, wajue mchakato. Kwa maana hiyo, mchakato gani? Lazima CAF ina wataalamu wake ambao wanakuja kuukagua uwanja na wanaupitisha. Kwa maana hiyo, walikuja CAF kuukagua uwanja mara ya kwanza, wakaondoka. Walipokuja wakaukagua uwanja wakaondoka, waliupitisha, ndio mechi ya Al Masry ikachezwa kama sikosei. Baada ya pale CAF wakatoa maelekezo yafanyike marekebisho kwenye pichi. Wakati marekebisho yale yanafanyika, tukaona Simba mchezo wake aliupeleka New Amaan Complex, kwa sababu ama mashindano ya CAF unapocheza kuna option ya viwanja viwili. Kwa kama kuna option ya viwanja viwili, Simba alipendekeza Benjamin William Mkapa pamoja na New Amaan Complex, viwanja viwili. Baada ya kupendekeza, imekuja kutokea changamoto ya uwanja kujaa maji na CAF wakaufungia ule uwanja ufanyiwe marekebisho. Mpaka leo wale wataalamu wa CAF hawajaja kuukagua uwanja, si ndivyo? Kwa kama hawajaja kuukagua uwanja, uwanja bado upo kwenye matengenezo. Jana msemaji wa serikali Mheshimiwa Msigwa alienda pale Benjamin Mkapa pamoja na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club wa nanili alikuwa ni Magoli. Wakakagua uwanja na wakazungumza na Magoli, tukaona akiposti huku akiwatagi viongozi wa CAF akiwepo mwenye rais wa CAF barani Afrika Motsepe, akilalamikia kile kitendo kwamba uwanja upo tayari kwa ajili ya kuchezewa, lakini mwisho wa siku CAF hawajaja kuukagua uwanja wa Benjamin Mkapa. Huenda hakuna ripoti yoyote kutoka kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF kwenda CAF kwamba uwanja umekamilika waje waukague. Lakini pia CAF wamesema ile picha ina shida, lakini inaponyesha mvua ndo shida inakuja pale. Kwa kama inaponyesha mvua ndo shida inakuja pale, kwa maana tayari ile ni changamoto. Na kama ile marekebisho kwa ajili ya kuweka mabomba na sehemu zingine yamefanyika kikamilifu na ule uwanja unaweza kuchezewa, basi watakiwa wataarifiwe CAF, walete wataalamu wao kuja kupokea. Na kama hawajaleta wataalamu wao kuja kupokea, tuendelee kuamini kwamba ule uwanja bado haupo tayari kwa ajili ya kuchezewa.
Jana amezungumza Msigwa, amesema asilimia kadhaa wa kadha kwamba sehemu fulani uwanja umekamilika kwa asilimia fulani, si ndio? Sehemu ya kwenye picha asilimia fulani, kwenye majukwaa sijui kufunga vita asilimia fulani, sijui wapi asilimia fulani. Kwa maana hiyo kama haujakamilika kwa 100%, kwa lugha nyepesi uwanja hujakamilika. Kwa maana hiyo sisi wa Tanzania hatupaswi kuwalaumu CAF, hatupaswi kuwalaumu RS Berkane. Tunapaswa tuweze kujitathmini sisi. Yaani wajitathmini viongozi wa shirikisho, wajitathmini pia viongozi mbalimbali ambao walituthibitishia ile mechi itachezwa Benjamin Mkapa na mechi itakuwepo na tiketi zikaanza kuuzwa wakati bado CAF hawajaja kuukagua uwanja na kuupitisha.
Ndio.
Takriban misimu mitatu minne uwanja wa Benjamin Mkapa umechezewa ukiwa na mapungufu. Kuna mechi moja walicheza Simba, ile mechi alikuwa yani mchezaji alicheza vizuri sana, alikuwa ni Bernard Morrison. Maji alikuwa anasimama hivi, mvua imenyesha. Kuna mechi moja Simba alicheza na Sevilla, mechi ya kirafiki, nafikisha kwa 5-4 ile. Unakumbuka mvua ilinyesha, umeme ulikatika, mechi ikasimama, baadaye ikaendelea na mechi kadhaa imekuwa huo mwendelezo upo. Kwa maana hiyo uwanja wetu umejengwa 2007, lakini mpaka sasa umeonekana na mapungufu mengi sana. Marekebisho yanafanyika mara kwa mara, lakini bado uwanja utengemai.
Sasa turudi hapo kwenye taarifa ya Msigwa kwamba kulalamika kwamba kwenda CAF hawajatuma mtu kuja kukagua uwanja. Tukiangalia kwenye mchezo na Al Masry waliokwenda kucheza, CAF tayari walikuwa walisema kwamba mchezo kwamba uwanja usitumike, si ndio? Lakini tunaona Msigwa akatoka akasema kwamba uwanja uko sawa, CAF akaruhusu. Kuruhusu siku ya mchezo tuliona hali ikatokea ile, labda huenda CAF tena wameona kile kile kilichotokea Al Masry kitakwenda kutokea tena katika mchezo wa Berkane.
Ni kweli uwanja ulifungiwa na ukafunguliwa, mechi ya Al Masry ikachezwa Dar es Salaam na mvua kubwa ikanyesha na mambo yakaharibika. Lakini CAF hawaufungulii uwanja kwa maombi ya viongozi wa serikali au maombi ya viongozi wa shirikisho. CAF wanaufungulia uwanja baada ya kutuma wataalamu wake na kuja kuukagua uwanja wenyewe husika, si ndio? Kwa kama CAF wanakuja kukagua uwanja wanakuja kukagua uwanja ndio wanaupitisha. Kwa hii kutoa taarifa kwamba uwanja umekamilika kwa 100% haikidhi vigezo vya kufanya mechi ichezwe kwenye uwanja huo. Tuchukue mfano mdogo. Kwenye ligi yetu ya Tanzania tunaona viwanja vinafungiwa vya hapa Tanzania. Kwa mfano hapa Tabora Hassan Mwinyi umefungiwa mara kadhaa, msimu huu ulifungiwa ikapelekea Tabora United mechi yao dhidi ya JKT wakaenda kucheza CCM Kirumba Mwanza kutokana na uwanja kufungiwa, na ulifungiwa kutokana na mechi ya Dodoma. Ile mechi ya Dodoma Jiji alionekana uwanja ukidhi vigezo ukafungiwa baada ya mechi tu, lakini bado taarifa walilalamika wakasema, unaufungiaje uwanja ambao ukuja kuukagua? Unaufungiaje uwanja ambao umeona kwenye television? Kwa hiyo kama television ilikuwa ina changamoto kwenye kuonyesha inakuwaje? Lakini baadaye uwanja baada ya kufanyiwa marekebisho ilitumwa barua kwenye bodi ya ligi kwamba tumefanya marekebisho, zikatumwa video. Baada ya hapo wataalamu wa TFF walisafiri mpaka mkoani Tabora kwenda kukagua pichi, wakathibitisha pichi iko tayari kwa ajili ya kuchezewa. Kwa maana hiyo hii issue ni kubwa ya Afrika, hatuishi kwa mazoea, hatuishi kwa kutuma klipu. Kama hatuishi kwa kutuma klipu, lazima wataalamu wasafiri kutoka Misri waje Tanzania, waje ukague uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium na waweze kuruhusu kuweza kutumika. Kwa kama uwanja hujakaguliwa, lakini taarifa iliyopo CAF kwamba uwanja upo kwenye marekebisho, kwa tabaki pale pale, uwanja upo kwenye marekebisho na hautakiwi kutumika paka utapokamilika. Tuishi hapo, tuachane na hizi propaganda. Kwa maana hiyo tukubali kwamba sisi wenyewe tumedelay na tumekosea. Tuache kuambiwa kwamba kwa sababu ukisoma ile maandiko ambayo ameandika Magoli kule Instagram, wanasema kwamba hizo tarehe ambazo zinaonekana, hizo tarehe ambayo Simba anakwenda kucheza na Berkane tarehe 25 hapata kuwa na mvua. Kwa maana hiyo Magoli pia ameingilia wajibu wa watu wa TMA, ameingilia wataalamu wa hali ya hewa sasa. Yani ana uhakika mvua haitanyesha. Kama una uhakika mvua haitanyesha, kwa maana hiyo tayari umekubali mapungufu ya uwanja, una changamoto. Ikinyesha mvua changamoto ipo. Alitakiwa watoke na kauli kwamba uwanja umekamilika kwa 100%, tunaomba CAF waje ukague uweze kutumika. Tuondoke kwenye propaganda. Tofauti na hapo, Simba pia Watoke wawaambie wanachama wao na mashabiki wao kwamba jambo limebadilika, si Benjamin Mkapa, ni New Amaan Complex. Wafanye utaratibu wa kuwarudishia ile fedha ambayo wamenunua tiketi, lakini pia wafanye utaratibu mwingine, watu wajichange upya kwa ajili ya kwenda Zanzibar, kwa sababu mtu anatoka Tabora, wamechangishana kwenda Dar es Salaam, kila mtu analipa shilingi 80,000 kwenda na kurudi. Anatoka Kigoma kwenda Dar es Salaam wanalipa 100,000 kwenda na kurudi. Wanakwenda wanafika siku ya mchezo, mechi ikiisha wanarudi kwenye basi, watalala kwenye basi wakati inarudi. Ukizungumzia issue ya kwenda visiwani Zanzibar, unazungumzia ufike Zanzibar, yaani ufike Dar es Salaam basi libaki, upande boti 50,000 na kuendelea. Ukifika Zanzibar, kama haitoshi kule Zanzibar, ukalale hotelini. Zanzibar hakuna gesti, Zanzibar kuna hoteli za kitalii. Kulala ni kuanzia 100,000 na kuendelea, wanaweza kuhendo. Kwa maana hiyo kutoka Tabora, kutoka Kigoma, kutoka Shinyanga, sijui Katavi, Rukwa mpaka Zanzibar lazima uwe na 600,000, 700,000. Kuna mtu ana 600,000 au 700,000 ili aweze kwenda visiwani Zanzibar. Kwa hiyo pia ni changamoto. Ifike wakati tuambiane ukweli kwa ustawi wa mpira wetu na kwa ustawi wa vilabu vyetu. Tuache kuishi kuona hizi propaganda. Tunaona baadhi ya watu wa Simba wameenda mbali, wanatuambia kwamba makamu mwenyekiti wa CAF ndo mmiliki wa Berkane. Kwa hiyo hizi ni fitna za nje ya uwanja. Mimi siamini kwenye hilo, lakini uhalisia uwanja wetu umekuwa na changamoto muda mrefu mpaka hapa ambapo tumefika. Kwa maana kama mpaka hapa tumefika, hii hali ipo tayari toka mwanzo kule tuna changamoto. Tuziishi zile changamoto tuweze kuzikabili, tuondoke huko. Mwezi wa 8 tunaandaa chani. Kama uwanja hujakamilika
Saba. Kwenye sio saba.
mwezi wa 8 nafikiri. Kwa maana hiyo hatutofanyaje? Hatuto host mechi ya ufunguzi kupitia Benjamin Mkapa, labda tu host kupitia New Amaan Complex au mechi ya ufunguzi ichezwe Nyayo kule Kenya au ichezwe ya Maoro. No, Rwanda hawamo.
Ni Rwanda.
Tunao Uganda. Umeona, labda mechi ichezwe kule Uganda, vitu kama hivyo. Kwa maana hiyo turekebishe miundombinu, tuache kuambiana ile miamala iliyotumika kwamba bilioni ngapi kufanya marekebisho. Yafanyike marekebisho na uwanja ukamilike na taarifa zitoke. Tuondoke huko, tuwe wa kweli tu kwamba sisi tuna changamoto. Tunaamini sana kwenye kulaumu na tunaamini sana kwenye kufanya nini? Kutia huruma. Tuondoke huko. Tupo kwenye nili sasa hivi tunazungumzia ligi yetu ya ngapi barani Afrika.
Ndio.
Sasa hivi tunazungumzia wachezaji wetu wanatakiwa na vilabu mbalimbali barani Afrika na sehemu zingine. Tumepiga hatua kwa hivi sasa. Kwa kama tumepiga hatua kwa hivi sasa, tuishi kiprofessional, tuache kuishi kiamachi, yani ile kizamani zamani. Tuishi kwenye uhalisia, tukubali changamoto ambazo zipo na vipi tunaweza kuzikabili ziweze kuondoka hizi changamoto.
Bwana, umezungumza kitu kizuri bwana. Tuliona kwamba kuna fedha nyingi ilitolewa na serikali kwa ajili ya kukarabati tu uwanja Benjamin Mkapa. Wataka kwenye marekebisho toka uwanja hela itoke na uwanja kuharibika haribika hapa, umeharibika mara kadhaa, takriban hii mara ya pili sasa nadhani. Unadhani marekebisho waliokuwa wakiyafanya katika uwanja Benjamin Mkapa labda walikuwa wanafanya marekebisho sehemu ambazo zilikuwa hazistahili kufanyia marekebisho?
Kuna kitu kimoja, good luck. Mimi nimevaa jinzi, si ndio? Jinzi yangu imefumuka.